Mnanielewa? Hii kwanza ilikuwa msitu siku hiyo 2014. Kuanzisha hii ujenzi awamu ya kwanza ya hii mabarabara. Watu wakawasema huyu mtu ni wazimu. Ati anasema hapa itakuwa town, itakuwa town wapi kwa kichaka? Saa hii kwanza hii si ni city. Mnaona sura siko ama haiko sura? Siko sura ya city hapa tayari. University ndio hii iko hapa, ile university kubwa ambayo itakuwa the first university ya science ambayo itakuwa inatoa masters. Hapa tuko na mambo mengi ambayo yatabadilisha hii Konza City, the first smart city in Kenya. Na nimekuja hapa kuanzisha sasa hiyo horizontal infrastructure. Juzi last week niliongea na Prime Minister wa kule Italy. Sasa tumepata pesa ingine ya kusongesha hii miradi ikae sawa sawa. So you people, I want to ask you sote, kila mtu afanye bidii. Wewe ukiwa plumber ufanye bidii, wewe ukiwa engineer ufanye bidii, wewe ukiwa mtu ya mkono fanya kama unamfanyia Mungu. Ama namna gani bwana? Kila mtu ang'ang'ane. Na sikizeni, lazima tujiamini. Unajua kuna watu wengi hawaamini, ni watu tu ya kung'edhi hapa, hawana mbele, watu useless. You know? Ukisikia wanaongea wanaongelelea Kenya, wanasema hii Kenya hakuna, hii Kenya ni bure, hii sijui nani ni bure. Hawaoni chochote kizuri katika taifa letu. Mpaka hata wengine unasikia wanasema ati Kenya is a failed state, na yeye anatafuta uongozi. Sasa wewe huamini nchi yako, huamini maana ya nchi yako, unataka kuongoza hewa? My friends, ama namna gani? You know? So lazima tujiamini, tuamini nchi yetu. Hii nchi tutaibadilisha wenyewe na nguvu yetu na mipango yetu na akili tulio nayo na mipango tutakayoweka. Na ndio mnaona hata mimi nimetengeneza serikali ya broad based ya kuleta kila mtu, kila mtu akae hapa ndani, tupange mambo ya Kenya pamoja. Ama namna gani? Hii kuvutana, chuki, ukabila, watu kutengana inatuletea hasara. Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Ama namna gani, my friends? Tuendelee namna hiyo? Basi wacha najua nyinyi ni watu mko busy, nisiwaongeleshe sana, najua mko na kazi. So asante sana, asante kwa kutukaribisha hapa Konza na tunawapenda. Hapa wacha niwaonyeshe viongozi wetu hawa. Huyu ni waziri wangu Alice Wahome, ndiye anasimamia mambo ya housing. Huyu ni PS wake ambaye anapanga mambo ya housing. Tuko na huyu Kawaya ni mbunge wetu wa hapa Mwala. Huyu Fabian ni mbunge wetu.